Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION. Leo DiamondPlatnumz ameshangaza watu wengi sana kwenye mtandao wa Instagram mara baada ya kuweza kuibuka kwenye ndoa ya Lulu pamoja na Majay. Yaani watu wote wameshangaa like Majay pamoja na DiamondPlatnumz wana urafiki. Eh? Nini ambacho kinaendelea baina yao? Yaani huu urafiki umekaa vipi? Ni kweli kwamba hawa ni ndugu, ni marafiki? Mbona kama vile hatutaki kuamini kile ambacho tunakiona? Na baadhi ya watu walikuwa wanaamini ya kwamba Majay pamoja na DiamondPlatnumz hawana urafiki mzuri kwa sababu Majay aliwahi kupokonywa mrembo Hamisa Mobetto na DiamondPlatnumz. DiamondPlatnumz akawa amepata time ya kuweza kumpa ujauzito na akawa amefungua mtoto ambaye anaenda kwa jina la Didylan, na mpaka sasa hivi tunavyoongea ni kwamba Majay pamoja na Didylan wamebaki kama ndugu kupitia huyu ambaye tunamwita DiamondPlatnumz ambaye aliweza kumpata yule mtoto, wakati Majay yule ni mtoto wa mama wa mtoto wake. Kwa hiyo undugu bado unabaki pale. Lakini pia kuna baadhi ya time ambapo tulikuwa tunapata shaka la urafiki baina yao, kwa sababu Majay tunatambua kwamba anamiliki radio, lakini pia tunatambua kwamba DiamondPlatnumz anamiliki radio, na radio ya Majay ni radio ambayo ilikuwa na mtangazaji ambaye alikuwa anafanya vizuri kwenye vipindi vya michezo. Baadaye yule mtangazaji alitoka para kaingia Wasafi FM, ambapo Wasafi FM ni radio ambayo inamilikiwa na DiamondPlatnumz, and I guess everybody knows this. Kwa hiyo ni moja kati ya story ambazo zilikuwa zinaumiza vichwa vya watu ya kwamba haiwezekani kukawepo urafiki mzuri baina ya Majay pamoja na Chibu Dangote. Sasa leo moja kati ya vitu ambavyo pia vimetushangaza ni kwamba wakati Majay amefunga ndoa pamoja na mrembo huyu Lulu, DiamondPlatnumz amekuwa ni sehemu ya watu ambao wameweza kumpongeza Majay kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Na of course pia ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ambapo DiamondPlatnumz ameweza kwenda kwenye akaunti ya EFM Tanzania, ambao wao ndo wameweza kuposti picha na video mbalimbali ambazo zilikuwa zinaonyesha matukio ambayo yameweza kuendelea maeneo ya kanisani ambapo ndoa ilikuwa inafanyika. Sasa wakati Majay anaapa, yani kipengele kile ambacho inabidi aweze sasa kutoa matamko ya kiimani kuhusiana na maisha yake ya baadaye baada ya ndoa kati yake yeye pamoja na Lulu. Sasa unaambiwa kwamba Majay wakati anatoa ile tamko hakuna mambo mengi sana ambayo yaliweza kujitokeza. Na of course nakumbuka miongoni mwa maneno ambayo yamechekesha watu ambao walikuwa wanaangalia ni pale ambapo Majay alinyenyua kidole cha Lulu, then kile kidole ambacho anasema ni kidole cha chanda, sijui ni chanda wanaita. Ewane, majina yanakuwa ni mengi sana by the way. So wakati ananyenyua kile kidole bwana, ili aweze kumvisha pete, watu wengi waliweza kufurahia sana ile moment ambayo alikuwa anaipitia. Then alifanikiwa akawa amekinyenyua, akawa ameongea pia, akawaambia watu akasema, bwana mbele ya ushahidi wa watu wote ambao mnatutazama right now, mimi Majay na kuahidi ya kwamba nakuvisha pete hii. Ameongea mambo mengi ambayo sijayakariri yote by the way, lakini ilikuwa ni furaha kubwa sana ambayo imeweza leo kujitokeza. Watu ambao wamepata nafasi ya kuweza kusikiliza kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale na kutazama, basi wameenjoy kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kwa upande wa Elizabeth Michael ambaye tumemzoea kwa jina la Lulu, alipata nafasi pia kuweza kutoa pia na yeye maneno ambayo huwa ni kama kiapo fulani hivi mbele ya padri ambaye anakuwa anafungisha ndoa ile. Labda tu kidogo nikusikilizishe kile ambacho kimeweza kufanyika, kile ambacho aliweza kukiongea Majay wakati ndoa ilipokuwa inaendelea, lakini pia kile ambacho aliweza kukiongea Elizabeth Michael aka Lulu wakati ndoa ilipokuwa inaendelea. Wote kwa pamoja wameongea kila mmoja kwa wakati wake, lakini kwa kile ambacho ameweza kukiongea kwa upande wa Elizabeth Lulu pamoja Amini Elizabeth Michael aka Lulu pamoja na kile ambacho amekiongea Majizo ilikuwa kama ifuatavyo.
Iwe ni ishara ya upendo wangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Francis, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba
Mwana HAS_BILLION, hayo ni maneno ambayo yaliweza kukonga moyo wa Diamond Platnumz, akajikuta kwamba na yeye ameweza kwenda pale kwa ajili ya kuonesha pia ya kwamba amefurahishwa na kile ambacho kimeendelea, akaiachia comment ya kuweza kufurahia kile ambacho kimeweza kujitokeza. Mimi nikaipata hii, ningesema sina budi kuweza kuisogeza kwa Mwana HAS_BILLION ili pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea, kwamba Diamond Platnumz ameweza kuungana na Watanzania wote ambao wameenda pale kwa ajili ya kuweza kumsupport kwa kile ambacho Majay aka Majizzo ameweza kukifanya na kuweza kuonesha pia namna ambavyo pia amefurahishwa na jambo hilo. Kuna watu maarufu wengi sana ambao wameweza kujitokeza. Miongoni mwa watu maarufu ambao wameweza kujitokeza pia na kuweza kuachia pia maoni kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale, of course kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuona, basi Wema Sepetu ni miongoni mwa warembo maarufu ambao wamejitokeza na kuweza kuachia pia maoni yao kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza. Ukiachana na kile ambacho pia ameweza kukifanya Wema Isaac Sepetu kwa kile ambacho kimejitokeza, nimepata nafasi pia kuweza kuona watu maarufu ambao pia wameweza kuachia komenti zao kuonesha kwamba na wao pia wameweza kufurahishwa na kile ambacho kimeweza kujitokeza. Wafanyakazi wote wanaofanya kazi pale EFM wameweza kuandika jumbe zao kama sehemu ya kuashiria kwamba wamefurahishwa na kile ambacho kimeweza kuendelea kwa siku hii ya leo. Lakini pia nje ya wafanyakazi wa EFM, bali wafanyakazi pia wa redio zingine wamejitokeza na kuweza kuachia pia jumbe zao kwa namna ambavyo na wao wameweza kufurahishwa na kile ambacho kimeweza kujitokeza. Lakini gumzo zaidi ni Diamond Platnumz ambaye ameweza kutumia nafasi ile kuweza kwenda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram unaomilikiwa na EFM, na tunafahamu kwamba ni mtandao official kabisa wa radio, na kuweza kuachia pia comment kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba nakusogeza karibia na kila update ambayo inakuwa inajitokeza. Ikanibidi pia niweze kwenda kwenye peji maarufu ya EFM ambayo ni peji ya kipindi cha Uhondo, Uhondo_EFM. Wao kwa upande wao bwana waliweza kuweka picha kwanza kabisa na then wakasema hashtag yes Majizzo na Lulu. Ilikuwa ni ujumbe wa kwanza kabisa ambao EFM waliweza kuandika kwenye akaunti yao mama zaidi ya mtandao ule wa Instagram. Lakini pia waliweza kuandika pia ujumbe mwingine pia ukaambatana na video, ambao huo ujumbe ulikuwa unasema kuwa na ikawe heri kwenu hashtag Majizzo na Lulu. Ni moja kati pia ya jumbe ambazo zimeweza kuandikwa kwenye akaunti mama zaidi ya EFM Uhondo, nami nikaipata nikasema sina budi kuweza kusogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Kazi yangu mimi ni kuendelea kukuweka karibu na update ambazo zitaendelea kujitokeza. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea pia hizo update masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Hongera Majay, hongera Lulu, hongereni wote kwa kuweza kutimiza ndoto za miaka mingi ambazo najua mlikuwa mnazitegemea. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.